Lakini kuna swala la bili la umeme kipindi cha mpito. Tunafanya dharura gani kwa ajili ya muda huu wa mpito? Tunafahamu sasa hivi tuna Ramadhani, tunaenda sikukuu, mnapika lakini joto kali. Lakini tusiangalie tu kwenye pia kwenye wanaopika na joto kali na sikukuu, tuangalie pia wagonjwa, tuangalie skulini, kwenye maskuli, tuangalie kwenye mawizara, tuangalie kwenye jamii. Tunafahamu sasa hivi wananchi wanapata tabu tukizima umeme, wanapata maudhi, na baadhi yao inatokezea, inawezekana vitu vinaungua. Lakini sisi tuhakikishie chini ya Wizara yetu ya Maji, Nishati na Madini, mimi kwanza nawaomba radhi sana wananchi wote wanaopata matatizo haya. Lakini kama nilivyosema, matatizo haya hayasababishwi na sisi. Matatizo haya yanajitokeza kutokana na miundombinu na mambo mengine ya kibinadamu ambayo niliyozungumza hapo mwanzo. Lakini tumejipanga vipi? Kama nilivyoahidi kwamba tushaliweka meli la umeme liko pale Mtoni, naweza atakwenda kuliangalia. Tunasubiri wale wenyewe wataalamu ambao wametoka Marekani ambao wanaliwasha lile meli watuambie wataliasha ndani ya muda gani, kwa sababu mimi nimewapa wiki 2 liwe lishawaka lianze kutoa umeme. Lakini kabla wiki 2 nikigundua na kama hilo meli nalo limekuja nalo ni halifanyi kazi, tutaliondosha haraka sana, tutafuta meli nyingine, kwa sababu sitoweza mimi kumfurahisha mtu nikakera wananchi. Mheshimiwa Rais ametuagiza kama meli bovu liondoke haraka, hataki kuliona, tukatafute meli iliyokuwa zima. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwa sababu mimi si mtaalamu na wao wenyewe waliolileta wamesema meli lao zima. Sasa nikuhakikishieni, nimewapa wiki 2, likiwa zima litakaa Zanzibar kuwapa umeme wa Zanzibar, likiwa bovu litatafuta sehemu liende lilipotoka, tutaleta meli iliyokuwa nzuri. Lakini kwa upande wa jenereta nimesema kwamba tushayawasha na mkurugenzi mkuu wetu wa ZECO halali kwa masuala haya ambayo tumempa kazi, anashughulika masuala ya umeme wa ZECO wa jenereta, anashughulika na meli pamoja na wataalamu wake kuhakikisha umeme huu unarudi haraka iwezekanavyo na kuondosha changamoto ya mpito ambayo kama nilivyosema itakuwa miezi 6 na miezi 8. Hiyo ndio target yetu, huku tukisubiri ile miradi yetu ianze kutoa umeme. Lakini kama mnavyojua, hii wizara kama alivyosema mkurugenzi ina watendaji wazuri sana na wazoefu. Na ukiangalia katibu mkuu Kilangi, naibu katibu mkuu na kurugenzi, kuna wazoefu wa kutosha mle ndani. Sasa kwa maana hiyo sote tunafanya kazi za teamwork pamoja kuhakikisha kwamba problem hii ya umeme tunaiondosha.